Ya mke wa pili bwana. Hizi story pia zipo.
So kuolewa ni jambo la heri.
Lakini je, ni kweli?
Si ndio tunaanzia hapo?
Au inawezekana unatuchezesha eh.
Sasa nikwambie, kuolewa ni jambo la heri, yaani ni jambo jema, ni zuri la heri, si ndivyo? So kuolewa sio vibaya, ila kwa mimi sasa, mwanaume ambaye mimi nilikuwa naye kwenye mahusiano ni Mwarabu pure kwanza, sio Mswahili, ni mweupe pe.
Mwarabu pure. Yaani hebu tuirudie, Ni Mwarabu.
Pure, ni pure Arab na anaishi Dubai, hakai Bongo. So to clear that kwamba nimeolewa mke wa pili, gari ilichukuliwa ikapelekwa shule sijui wapi, that's a lie because ile gari tulinunua kwa mtu, haikuwa gari ambayo tulinunua kwenye sehemu. Ni mtu alikuwa na gari yake akainunua, tukainunua hapo and ilikuwa inanisumbua kwanza. At first ilikuwa inanisumbua, ilikuwa imeharibika, wamekosea sijui oil kwenye engine, something like that, so ilikuwa inasumbua. And then baadaye as given, I told you, I was given an ultimatum kwamba there's ndoa ama kazi. So mi nilivyochagua kazi nikaona kwa nini sirudishe na gari ya watu, kwa sababu mahusiano pia yalikuwa bado mapya. So nilirudisha gari kwa sababu najiweza mwenyewe, naweza kununua gari yangu even kubwa zaidi ya hiyo. Sikunyang'anywa, sikugombana.
Kumbe hakuhitaji kwamba bwana, naomba labda gari yangu.
You know, I was feeling like umenipa ultimatum nichague kama niolewe au nikachagua kazi, maana si tunaachana. Kwa nini nikae na kitu chako ambacho yani ni fresh umenipa tu just last week? Kwa hiyo nikaona it's not fair kwamba mtu tayari nimeshaona mimi I'm not ready kuolewa afu niendelee kubaki na gari yako, so nikamrudishia. So,
Kumbe ni mwanaume ambaye sio yule ambaye tulimsikia kwenye stori za nyumba.
Yu upi?
Stori za nyumba mambo yalikuwa mengi kwamba kuna mkono wa mtu.
Nyumba. Of course mi I wouldn't have said it. Mimi uzuri mmoja ni kwamba watu wanakuwaga wananisikiliza kwa mihemko, but me I never lie, sina sababu ya kumdanganya. Nyumba nilijenga mwenyewe, ilivyofika mwishoni I had this guy alinisaidia, yeah, lakini pia it wasn't ile direct kwamba msaada, chukua milioni 100 hizi kajenge, no, but at some point alinisaidia.